Je, ina kipato ama haina? Ndio tunataka kufahamu mbivu na mbichi kutoka kwa hawa wageni wetu leo. Tumezungumza mengi tu kuhusiana na uandishi na kadhalika, lakini thamani ya uandishi ni gani? Kwa mfano, umepewa filamu ambayo pengine mtu amekwambia njoo tutengeze filamu na kadhalika. Marupurupu yako, malipo yako bila shaka ni tofauti na waigizaji na kadhalika. Sasa unaweka value gani katika script writing yako, namna gani? Mnatumia vigezo gani? Vipo vipimo ama mnafanya namna gani?
Sana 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 kuna we mwenyewe kama writer unakuwaga na fee yako ya, like, nikiandika nataka nilipiwe pesa fulani na fulani, lakini pia ndio
Je, kuna mwongozo ama inategemea tu ile filamu na
inategemea na kile ambacho umeandika pia na vile mmeelewana na yule ambaye ataproduce, atakupa pesa ngapi, ama kama atakupatia sehemu ya rights pia wewe ukuwe mmojawapo wa wenye sinema, hata kama ikitengenezwa iende nje inunuliwe, pia wewe watakupatia sehemu ya pesa ambazo watatengeneza baadaye.
Naam. Tupe mfano, maanake kuna wengine ambao pengine wana kipaji, ni vijana wako skuli, wako taasisi, wako vyuo, pengine haizi kujua mwongozo ni upi. Kwa mfano umepewa ama umeandika filamu kurasa zake ni karibu 20 ama 30 hivi. Ategemee kiwango gani cha fedha? Pengine usimpe ati ni pesa taslimu kiasi fulani, lakini pengine atarajie kuanzia bei ya chini zaidi na bei ya juu zaidi, pengine kwa kulinganisha, kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu, jambo ambalo ningeweza kusema kwamba kabisa mtu yote ambaye anaanza, kwa sababu kwa mfano kama wewe ni scriptwriter na ndio unataka kuweza kuingia katika hii fani, haifai ama hautakuwa manufaa zaidi kama utakuja na idea ambayo scriptwriter ambaye amekuwa pale, kwa sababu pia the more unaendelea kuandika ndio the more pia kama CV yako kama wewe writer unaendelea kuijaza. So kwa mtazamo wangu, jambo ambalo niweza kuambia kijana yote ambaye ameanza kuandika, kitu ambalo naweza muomba kwanza, kama ako karibu na kanisa ambaye iko pale karibu, ama kama ni organization ya vijana ama ni shule, haanzie pale. Akianzia pale mapato, asiangalie mapato mwanzo wakati anaanza. Kwanza angalie kujenga jina. Vile anavyoendelea kujenga jina ndio vile watu wanazidi kumjua.
Kumjua.
Na wakati wote naam, pia ajenge kazi yake.
Na pia ajenge kazi yake.
Ajenge kazi yake.
Alafu unajua pia producers wetu ambao tuko nao ni umeandika kipindi gani? Umefanya kitu gani? Umefanya kazi gani?
Nataka kuona kazi yako ya mapema.
Naam, wanavyoona kazi yako wengi hata tayari wana rate, anakupigia simu anakuambia, "Vipi bro, mimi niko na project fulani na fulani na kiwango yangu ni hii na hii, najua yako labda inaweza kuwa juu ama chini, unaona namna gani?"
Yako itakuwa namna hiyo.
Naam.
Naam. Brian, pengine tunataka kuzungumzia uigizaji, lakini kabla ya kufanya hivyo kuna makala ambayo mwanahabari wetu Saida Swaleh jana aliyoweka hewani kuhusiana na watu kuchubua ngozi, unabadilisha ngozi, na imetolewa dhana kwamba baadhi ya masuala yale yametokana na kwamba ndio mtu apendeze lazima awe mweupe. Hebu tusikize maoni kutoka kwa baadhi ya waigizaji waliokuwa wakizungumza, alafu na nyinyi pia mtupe maoni.
For guys, we have to merit. You have to prove to me you will deliver. For a dark actress, a dark complexioned actress to get a lead role, she has to be really good. Really, really good.
So there's no point for you to take yourself through all these painful methods and then destroy yourself and destroy your skin and everything just so you could look like me or people like me or people fairer than me. It's not better either way. You'll still face discrimination the same way. You're still going to struggle for work. People will fall in love with you for the wrong reasons. You're at best who you are and how you are.
Yeah, alikuwa ni makala ya Rangi ya Thao yalitayarishwa na Saida Swaleh. Amevutia maoni mengi tu, watu kutumia mikorogo kubadilisha rangi zao. Imetokana na dhana kwamba waigizaji, waelekezi, waandishi filamu saa nyingine wanapendelea kuchukua watu ambao rangi yao ni nyeupe si nyeusi. Je, kuna ukweli katika jambo hilo ama la? Na ni kitu gani kinavutia watu kwa kumuona kwamba mtu ambaye rangi yake ni nyeupe anapendeza zaidi katika role fulani katika filamu bali si mweusi?
Hiyo ilikuwa naweza, siwezi kataa, hiyo ilikuwa watu siku hizi not as much.
Bado ikeliko nafikiri.
Siku hizi Kenya
Sasa kama ilipokuwa hapo zamani ilikuwa kwa sababu gani?
Kenye naweza sema ni labda watu walikuwa wanaona nikiweka msichana mrembo labda watu wataona filamu yangu sana.
Kwani mweusi si mrembo?
Msichana okay sawa. Watu wanasema rangi ya thao,
Ama mweupe maumbile yake yanaonekana rahisi kushinda yule mweusi?
watu husema rangi ya thao
Jua imewaka.
Ni kivutio.
ni kitu ya urembo yani. Lakini siku hizi sidhani iko as much.
Sasa je, mtachukua lawama kama waandishi na vile vile waelekezi kama ni hapo zamani kwamba mmechangia pia katika jambo kama hili kutokea katika jamii kwamba wasichana siku hizi lazima ajipodoe ama ajichibue rangi ili aweze kupata nafasi hata kuwa mwigizaji? Maana wengine wakiona uigizaji wanaona kwamba napata shime na kuwa star.
Kaa kuna mtu ambaye anafanya hivyo, huyo hajui kazi yake.
No.
Kwa sababu mi kama mwandishi nikiandika waigizaji kwa mchezo, ningependelea uite wale watu ambao wanakaa watu ambao nimeandika kwa ule mchezo. Rangi yake iwe nyeusi, iwe ni mweupe, hiyo si issue. Bora anaweza piga show na anaweza jiprove mimi kama actor ama actress I'm good enough, niko mzuri, si lazima niwe na rangi nyeusi ama nyeupe.
Unajua mali watu wengi wanakosea ni kuwa yani kila mtu anakata kuku original. Unaelewa? Yaani nimependa mtu fulani, nataka kuigiza kama mtu fulani, yani mpaka hata wakati ninapata ile fursa nataka kuwa kama yeye. Ndio unapata watu wengi wanafanya mambo mengi, mtu anaenda alikuwa mweusi, rangi yake inapendeza, lakini sasa anaona ule jamaa ambaye anapendelea ama mtu ambaye anafuatilia sana ni mweupe. Na mimi kama nitakuwa kama yeye itanibidi pia mimi rangi yangu iwe nyeupe.
Sasa lakini katika kuchagua huyu mweupe mnamlipa zaidi kushinda mweusi ama namna gani?
Hapana.
Hapana,
Rate.
Ama inategemea role?
hapana.
Inategemea tu.
Errol.
Maanake katika filamu najua kuna sehemu ambazo huwa zinachachawiza sana, saa nyingine ni mbovu tu kuziangalia moja kwa moja. Nasikia kwamba ukifanya sehemu ile unalipwa zaidi kuliko sehemu nyingine. Zipo movie tu za nje na kadhalika, msikatae, yani
Lakini
Tunasema.
ni vile tu hamjaandika filamu kama hizo.
Bado
Mwisho tu kabla hatujaingia, maanake mtazamaji, leo tunataka kufanya uigizaji hapa kidogo, lakini mwisho tu ni filamu aina gani zinapendelewa sana hapa nchini? Maanake najua filamu pia zimeanza kuimarika sawia na michezo ya kuigiza. Maanake nafahamu kuna fiction, kuna action, kuna comedy series, kuna mambo mengi tu, genre nyingi tofauti tu. Zipi ambazo mnaona kwamba tumefikia kiwango ambapo kweli tuko na shime yetu kama Wakenya?
watu wa Kenya watazamaji sana wanapenda comedy.
Na drama.
Wasichana pia wanapenda zile michezo za Alejandro Alejandro, za mapenzi mapenzi na drama pia.
drama, Naam.
Reality ulimwenguni imepata umahiri, hapa kwa nini bado haijashika?
Ni kwa sababu bado nafikiria watu ambao wanatengeneza reality hawajashikilia ile, hawajapata ile structure ya vile wale wazungu wanatengeneza.
Alafu pia waigizaji ambao tunatumia katika reality si watu ambao wamefika kile kiwango nafikiri. Maanake wale ambao wamefika kile kiwango hawataki
Exactly, yes.
Hawataki
kuonekana.
Hataki kufanya hiyo.
Pengine ni mtu tajiri, ni mtu ana mambo mengi, hataki kuonekana hadharani. Sasa mnatumia tu waigizaji ambao hawajafika.
Hiyo.
mtu yoyote tu yule.
Haya basi, naarifiwa kwamba tunafanya uigizaji leo, maanake lazima tuwaonyeshe watazamaji kitu gani huenda ndani ya bongo za muigizaji, za mwandishi na kadhalika. Sijui kitu gani tunafanya mwanzo, tunaweza tukatembea leo, tuna fursa ya kufanya tutakavyo hapa.
Wewe tungekuomba kwanza wewe usitembee.
Bora tu msiniambie, bora msiniambie tu nilale chini, nibaki hapa hapa.
Wewe usitembee basi, wewe utabaki hapa, utabaki kwenye studio alafu
Haya sawa, mimi nishapewa role yangu.
wewe utabaki kwenye studio.
Wacha niwatambulize, niseme kwamba tuna wageni wengine upande huu wa studio. Tunaye bwana Brian Gatimu ambaye ni mwigizaji pia vile vile mwelekezi director. Tumemwona tu katika movie nyingi, katika series kadhaa, na vile vile mama yetu hapa Virginia Mando umemwona katika uigizaji wa miaka mingi tu. Karibu sana katika studio zetu. Leo tunakuona live live. Baadaye wacha niseme vile watu husema, baadaye nitakusalimia mkono live live. Lakini tunataka kufanya masuala ya uigizaji tuweze kujua, alafu niweze kuwa na maswali kadha wa kadha. Nafikiri kazi kwenu.
Sawa sawa. So director.
Na mwelekezi wetu ni Brian. Brian, kwa hivyo chukua usukani, nafikiri sauti ile.
Yeah, mzee.
Wewe tuambie unataka tufanye nini? Tuweze kuanzia mwanzo, kama ni kupakwa poda, kama ni nini, kuanzia mwanzo tu.
Sasa hii ni set yangu, mimi ndo mwenye kusema sasa. Sasa first step.
Na kwenye set kawaida director anaheshimiwa sana eh?
Kabisa.
Of course.
Akiamua kutoa na kutoa na unaenda kuenda.
Yeye ndio kila kitu.
Ndio kusema.
Yeye ndio kusema, yeye ndio kila kitu.
Okay. Haya sawa.
Sasa the first step ni ule aliyeunda script. Yeah? Sa for the viewers, sasa tuelezee hiyo script. In summary, synopsis, na tuambie kuna characters wangapi.
Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi.
Kwa kifupi script ni ya Eneo bunge ambalo liko na menace ya pombe. Sasa mbunge wa eneo hilo hapana.
Na hujasema Kiambu.
Hawezi sema Kiambu.
Hii eneo bunge hili tumeamua kuliita Chuom constituency.
Chuom constituency.
Chom constituency.
Chuom constituency.
Chuom constituency.
Ehe, sawa.
Yes.
Tuko na eneo bunge ameenda kwa TV kufanyiwa interview.
Aha.
Alafu pia kule mashinani, kule eneo bunge lenyewe kuna reporter ambaye ana interview mwanamke pale ambaye ako na first hand frustration za
Ah.
Za unywaji pombe.
mvinyo hiyo.
Yeah, mzee.
Alafu pia kwa ile interview
Ah.
Mlevi.
kuna mlevi ambaye anasumbua sumbua pale.
Ah, okay.
Sawa.
Yeah.
Okay, sasa tumefahamu script.
Yeah.
Next step ni casting director, mwelekezi mwenzangu. Sasa tumemchoose kama
Yeah,
Tumempata yeye mama.
ule mama.
tumempatia yeye ndio mama.
Aha. Nani ni mlevi kati yenu?
Yeye ndiye
Mlevi ni mimi.
Wewe. Reporter ni nani sasa?
Reporter,
Yeah.
Simba.
yes, Simba.
Simba.
Na wewe utakuwa nini?
Mimi ni ule huyu ndio news anchor.
Ah, news anchor. Huyu ndio host.
Oh, huyu ndio reporter,
Ule alikuwa
Oh, news
huyu mimi
awe reporter.
anchor
Huyu ndio host.
anchor,
Wewe ndio ulikuwa uwe mlevi wewe. Umebadilisha. Huyu alikuwa reporter.
Wacha mimi nitakuwa mlevi basi.
Ama hujui kufanya masuala kama mlevi?
Ah.
Atafanya zote. Acha kuwe reporter, huyu reporter, huyu ndio
Najua
News anchor.
news anchor, alafu mimi mlevi
Ah.
Sawa. Sawa. Sasa reporter atakuwa mahali pengine, sio?
na mbunge wetu ndio huyu hapa.
Haya, sawa.
Ayo reporter ni offsite. Atakuwa na
Na mama.
Na mama.
alafu atakuwa na huyo mlevi, si ndio?
Oh.
Sasa hizo zinakaa ni scenes mbili. Sasa tumechoose actors, tunajua ni nani ana play which part. Sasa ni kujipodoa sasa. Of course, kitu rahisi ni kama mlevi lazima akae mlevi.
Yeah, sawa.
Unajua? Macho nyekundu, nywele ziko aje, unacheki?
Yeah.
Cheza na nywele moja.
Alafu news anchor of course lazima avae, si wewe news yeah, lazima avae shati, tie, vitu kama hizo.
Yule ambaye anataka kufanya upodozi aje tu afanye.
Ah, sawa sawa.
Alafu area MP of course anakaa kama area MP. So ni rahisi sana. Alafu ni mwenye kijiji, maybe ametoka kazi unarudi nyumbani.
Kanisani.
So
Chuom, nasema kaa chuom.
Chuo.
ametoka chuo.
Kila mtu achukue nafasi yake basi.
Ah.
Kila mtu achukue nafasi yake.
Unachukua yako.
Toka chuom.
Sisi tuko sawa.
Naweza, alafu unajua lazima tu direct hii scene hapa.
Kabisa iwe ni kama
Okay.
Hatuhitaji hizi glasi.
tunaziondoa.
Mko nyoe ile peke yenu.
Sawa.
So,
Unaweza hata kuziweka chini tu.
Chini. Sawa, safi. Alafu scene ya kwanza tunaanza na long shot, establishing shot. Tunaanza jib kuonesha watazamaji introduction.
Haya, sawa basi.
Alafu tunaanza na medium introduction. Alafu unamintroduce area MP, unamuuliza swali moja haswa.
Sawa.
Alafu tuna cut scene ya pili. Tunaanza medium. Mlevi utakuwa hii scene.
Haya.
Kuanzia.
Sawa.
Utamuinterview, utamuuliza yani nani na ni changamoto gani.
Changamoto.
Alafu ndio mlevi ataingia tu set. Hujamuinvite, ameingia tu, ni mlevi, si ndio? Ameingia tu set. Alafu huyu ni actor, anajua kile anafanya. And then tuko ready.
Yeah, tuko sawa.
Director ndio mwenye kusema. Nikisema action, wewe ndio unaanza. Na swali unamuintroduce, ajibu swali lake. Ulize swali lingine alafu tuende hapo.
Okay. Kamera yangu ni gani, director? Okay.
Tutatumia kamera, tuseme kamera 1.
Aya, sawa.
Nyote kamera 1. Alafu tukiangalia RM pia akiongea kamera 4. Ni 4 pale? 3. 3. Sawa sawa. Speeding and action.
All right, it's smoking right here on JKL Live. I'm your host, Jeff Koinange. Ha! Now tell me, ladies and gentlemen, I have the man himself from Chuom MP, Ha! Mr. Nimrod. Now tell me, what is happening in your area, Mr. Nimrod?
Ngoja, kuna simu hapa moja. Naweza shika?
Oh, that cannot happen, Mr. Nimrod.
Huyu unajua ni yule mpiga kura wangu alipiga ya kwanza.
Lakini kabla mpiga kura, wacha tu
Nimuongeleshe kidogo. Halo? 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 Niko kwa hewa. Niko hewani kidogo tu. Nikutumie 500. Saizi tuko studio, naweza mtumia 500 M-Pesa.
kata simu. We on air bana.
Oh, sawa, sawa, sawa.
Oh, sorry. Okay. Now it's Jeff Koinange on JKL. I have the man himself from Chuom area MP, Mr. Nimrod.
Karibu sana.
Ngoja, ukisema man himself, kwani inaweza kuwa kitu kingine?
Man, you're so funny. Okay, before
Unajua unaongea na wapiga kura wangu na saa hii naona ni kama unanidhalilisha. Ulikuwa unauliza mambo ya pombe.
pombe imefanya namna gani wakati area yako, Mr. Nimrod?
Unajua pombe ni ngumu kumaliza. Kwa maana kuna yule anatengeneza, kuna yule anaonja, kuna yule anakunywa na kuna yule
Just before you get there, wewe uko wapi kuonja, kukunywa ama kutengeneza?
hata sikunywangi sana. Hata pale home nakwanga tu na ka cabinet. Kana kwanga tu
Disclaimer, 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 MP.
na si yangu nilipewa.
Disclaimer, not for Citizen TV, not for Jeff Koinange, but for MP himself. Anatengeneza na anakunywa kidogo tu.
Sasa unatia maneno kwa mdomo yangu kwa nini? Sijasema natengeneza. Nimesema nimewahi kuonja.
Umewahi kuonja?
Na hata ile iko saa hii inaweza piga simu wamwage.
Okay.
Watoe kama unataka wamwage.
Before we get to pombe kumwagwa, maybe we will go to our reporter on the ground, Mr. Hassan Mujambi. Hassan Mujambi, can you hear me? Hassan?
Tuko live and direct.
Oh, Hassan.
Tuko live and direct. Jeff, asante sana kwa kutuongelesha kutoka studio. Tuko hapa Chuom constituency na tuko na mwanamke mmoja ambaye ananungunika sana kuwa watoto wake na bwana wake wote wamepotea kwa pombe. Kwa majina unaitwaje?
Mimi naitwa Mama Florence.
Mama Florence.
Ndio.
Mama Florence. Mama Florence, tueleze ya kuwa pombe hii imekuaffect aje?
Sasa unaniuliza nini? Mimi nimekaa na watoto, niko na wavulana wangapi? Angalia mkono. Wavulana tatu. Wote wanakuwa wanakunywa pombe. Mimi hata kuna kitu nakuwa napata naye kwa nyumba. Mimi nauliza kwani chifu wa hii chuo chifu alienda wapi? Mimi ningetaka kujua serikali inafanya nini kuhusu. Na si alisema hii pombe, wekelea hii kitu vizuri. Si walisema hii pombe, kamera ni gani?
Tuko na kamera moja ndio hii.
Unajua huko mimi tunakaa tuna shida nyingi sana. Wanaume hata watoto waliisha, hakuna watoto wako huku, watoto wadogo wadogo hakuna. Wanaume hawawezi chochote kwa maana ya pombe. Mimi ningeuliza chief wetu akuja ahakikishe ya kwamba hii maneno imeisha. Mimi otherwise mimi sijui kama nitahama hii chuo. Mimi sijui nitaenda wapi.
Usiende chuo nyingine, mlevi wewe wanasemaje?
Pombe si shida. Kusema kweli,
Haya basi tunarudi moja kwa moja mpaka studio pale.
pombe tafadhali.
Kata frame, kata frame.
Tafadhali.
Sasa huyu anasema nini?
Pombe si shida. Pombe ni solution. Kina mama mimi kama alitoroka. Hata sijui ni mimi nilitoroka.
Aya, tukiendelea moja kwa moja mpaka pale studio, umepata mwelekeo ni kwamba huku chuo pombe ni shida na ni shida kubwa sana.
Kwanzia
Tukirudi kwako, asanteni sana.
Mimi sijamaliza. Ni sawa basi.
Oh, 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 oh my, oh my, oh my, oh my, smoking. Kuna shida, MP. Kuna shida. That woman, if you have said, keep the tweet coming, you can tweet us.
Unajua ukisema iko shida inategemea umeona na macho gani. Juu kama mimi sijaona shida.
Oh, this is not smoking.
Pale nimeona, pale umeniambia nimeona wapiga kura.
Wapiga kura.
Bas.
Lakini moja ni mlevi.
Si yako na kura.
Kura yake atalala, MP. Siku ya kura, this man will not wake up. You could see how that man was looking, Mr. MP.
Hiyo siku ya kura pombe tunaharamisha.
Okay?
Wakishapiga kura hivi tunafungua.
Oh my. You've heard for yourself. My dear guest, Area MP from Chuom, Mr. Bwana Nimrod Tabu. Kuna tabu mahali.
Asante sana.
It's JKL.
Na hiyo ilikuwa ni simulizi fupi tu. Kumbe hivi ndio mambo hufanyika, eh? Mara nyingi. Sasa pengine ni kwa kifupi tu tunaenda mapumzikoni ili alafu turejee zaidi, lakini mam, ume act kwa muda gani sasa?
Tuseme sasa niko karibu miaka 15 kwa television. Lakini maana mimi ni mwalimu wa kawaida, nilikuwa nafunza.
Ulianza Miaka hiyo ya nyuma. Je, unaweza kusema tumepiga hatua gani katika masuala ya filamu na pia uigizaji kwa ujumla, tumecheza kuigiza?
Niko mtoto. Kwa wale wanafanya kuigiza kama kwamba ni hobby. Hobby inaitwaje kwa Kiswahili? Hiyo hobby.
Acha tamuuliza mwanaa baadaye, yuko hapa pembeni naye.
Aya. Hiyo wale wanafanya kuigiza kama hobby wanaona wanafaidika. Lakini wale wanafanya kama ni kazi wanaona wananyanyaswa.
Ni kazi eh? Wanaumia, maanake inachukua muda mrefu.
Inachukua muda mrefu na ni kidogo.
Je, kwa mwezi kama mwigizaji unaweza shiriki filamu ama michezo mingapi ya kuigiza? Maanake nakumbuka kwamba lazima uwe na ratiba. Leo director fulani ama screenwriter fulani anakuhitaji kati Mombasa kwa show fulani, kesho kutwa atakiwa ushoot fulani. Kwa mwezi ndio uweze kujua kama umefanya bidii ama vizuri tu, unaweza kufanya kama ngapi kurekodi kwa
Kwa actor yoyote ambaye ako serious na kazi yake ni lazima awe na contract. Sasa ukiwa na contract fulani umesign na mtu fulani, hauwezi kujiingiza kwa kazi nyingine. Itabidi sasa mwanzo umalize na hawa, maana utaweza kuwa uko kwa set wanakungoja ukuje ushoot na wewe huonekani, maana umeenda kushoot mahali kwingine. Hauwezi kuwa mbioni kila saa, lazima umalize kazi moja alafu kisha uende kazi nyingine.
kila siku? Okay,
Lakini kama ni kazi moja moja, kama sasa nimekuja hapa labda saa moja ama masaa mawili, kisha naweza enda saa 8 mahali pengine nikafanya kazi nikalipa.
unaweza kwenda kwengine ukafanya. Naam.